Matiko Nyandira ni mwanakijiji wa kijiji cha Keisangora. Tumechukua maamuzi haya mazito kwa kufunga ofisi ya kijiji kwa sababu mwananchi mwenzetu amekatwa mkono kwa serikali iliyopo, ambaye aliyesababisha kakatwa mkono ni mwenyekiti wa kijiji, na siku hiyo walikuwa na full council ya kijiji nzima. Sasa baada ya kuwa amechukua maamuzi hayo na kumuomba shilingi 300,000, sisi tumesikia ni uchungu mkubwa, ndio maana tumeamua kukusanyika wananchi zaidi ya 600. Tumeamua kufunga ofisi ya kijiji kwa sababu hatuna imani na uongozi huo. Hata mtendaji aliyekaimishwa pia anachukua pesa, anaitisha kwa wananchi pesa. Hata tumesikia mama akiwa analalamika hapa.
Mseti ni mkazi wa kijiji hiki. Ni kwamba kero zaidi ambazo zimesababisha mpaka wananchi wakaamua kufunga ofisi ni moja ya matatizo ya mwenyekiti wa kijiji. Moja, mwenyekiti kwanza hajiamini, anatembea na kisu kiunoni na amewahi kumjeruhi mtu shavuni kwa hicho kisu. Pili, malipo ya fedha za TASAF kwa kaya maskini wamekuwa wanalalamika kila malipo yanapotoka wakiwa wanakatwa kila mmoja. Tatu, amekuwa na tabia ya kuwapiga akina mama, kuwafunga kamba wahalifu ofisini, kisha kuwaitia polisi. Wakishafika wanaambiwa wajitetee, bila hivyo unaruka na miaka. Kwa uoga wanatoa. Omba serikali isikilize lalamiko letu la wananchi wote wa Keisangora kwa tamko hilo.
Kwa majina naitwa Rosemary Chacha Karoli, mwanakijiji wa kijiji cha Keisangora. Kitu kilichofanya ofisi kufungwa ni viongozi ambao sio wawajibikaji na wachapakazi. Wanafanya kazi kwa kufuata, hawafuati taratibu na sheria zinazotakiwa. Kitu kilichofanya ofisi kufungwa kabisa ni kwamba viongozi sio wawajibikaji na wachapakazi, ambayo ni sifa mojawapo ya kiongozi ambaye amechaguliwa na anatambulika kiserikali. Kwa mwanakijiji aliyokatwa mkono, hilo sio swala zuri. Ni jambo ambalo limesikitisha wanakijiji wote na ambalo linaleta majonzi na masononeko. Halafu huyo mwanakijiji amekatwa mkono, kitu kilichosababisha ni mifugo yake kuingia kwenye store la kijiji, ambapo hiyo store ya kijiji imejengwa na wanakijiji wa hichi kijiji cha Keisangora kata ya Nyamwaga, na amekatwa mkono kufuatia kwamba ameombwa faini ya shilingi 300,000 na kijiji cha Keisangora Nyamwaga baada ya kutokufikia maafikiano, maana barua iliandikwa kudai kwamba atoe faini baada ya mifugo yake kuchukuliwa na kupelekwa hazina. Huyo mwanakijiji aliyokatwa mkono hakutoa kwamba mimi sitoi hizo 300,000, ila alichojibu ni kwamba kwa sasa 300,000 sina, naomba sheria na taratibu zifuatwe, mambo mengine yatafuata. Ndio kitu kilichosababisha huyo mtu kukatwa mkono. Serikali ya Tanzania ambayo ni pamoja na afisa polisi wa kata ya Nyamwaga wanatakiwa kufuata sheria na taratibu zinazotakiwa, kwa maana mpaka sasa hivi hili swala limefumbiwa macho, ndio maana wanakijiji wameamua kukaa hivi na wakaamua kufunga hiyo ofisi. Pili, kama sheria imeshindwa kufuata mkondo wake, kuna ngazi inayofuata baada ya hawa askari polisi wanaofuata, either DC au mkoa, huyo mkuu wa mkoa. Natakiwa sheria na taratibu zichukuliwe kuhakikisha kwamba haya matukio ya kikatili yanakomeshwa. Kwa maana hii tukio la kikatili ambalo limesababisha mwanakijiji kutolewa mkono, hawezi kufanya kazi. Alikuwa anafanya kazi mgodini, ila kwa sababu mgodini anachukua watu walemavu, ndio hivyo tena, hawezi kurudi kule mgodini kufanya kazi. Ya maana kwamba basi atakuwa ni mtu dormant, yupo tu nyumbani anategemea mama.
Ofisi ya kijiji ilifungwa kwa ajili ya kukatwa mkono wangu, kwamba wananchi wana uchungu, ndio maana ofisi ikafungwa. Na wananchi walikuwa wengi kwa sababu ya uongozi wa kijiji mbovu na serikali ya kijiji, na mpaka sasa hivi ofisi ya kijiji haijafunguliwa. Mhusika mpaka sasa hivi hajakamatwa na sijui yuko maeneo gani, na mpaka sasa hivi hata mwenyekiti wa kijiji mwenyewe haonekani yuko sehemu gani, hata kuja kunijulia hali sijawahi kumuona, au uongozi wowote wa kijiji kwamba ngoja tuende kumjulia hali ya katu mkono tujue hali yake inaendaje. Sijawahi kuwaona hata hapa nyumbani. Bado mimi nauguza kidonda changu, naona nasikia maumivu sana kwa mkono wangu, napata shida sana kwa kuwa.
Na kuhudumia familia yake, lakini leo hii amerudi kuwa mlemavu. Wewe mtendaji kata unasema tulikosea kupeleka barua mbele. Anayepaswa kukuletea taarifa za amani ya kijiji chako huna.
Ina maana kama tuna mtendaji wa kijiji hapa, ilitakiwa kuletea taarifa ya amani ya kijiji cha Keisangura ambacho ni wewe ni mlezi wa kata wa vijiji vyote hivyo, uliletewa taarifa hiyo, na kama uliipata, kwani ukusema kwamba ngoja niende nione hilo tukio, au mpaka mkutano uje uchague viongozi ambao sio rasmi kukuletea taarifa?
Leo tarehe 5 mwezi wa 4 ng'ombe zikaingia humu zikakata mtu mkono. Shule ilipovunjwa, ilipobomolewa, mbona yenyewe haikukata mkono? Haikukata mtu mkono, ni kwa nini?
Kuna anayeweza kupingana na kile mnachokiamua nini. Lakini kwa sababu huduma hii si mmoja anayehitaji. Watu wameshaanza kuhangaika toka wiki iliyopita kuleta ng'ombe mnadani. Kwa nataka kusema ni hivi kwamba ofisi ya serikali pamoja na nimemwambia kwamba nimefika, haya mliyoyazungumza nimeyapokea na nitayawasilisha na mengine nitayafanyia kazi. Lakini kipindi hicho tunashughulikia hili, ofisi ya serikali kwa maana haitakiwi kufungwa.
Nani atakuwemo?
Mtendaji si Masunga.
Mpenzi mtazamaji wa Kileo 24 News, kama unavyoona huyu ndiye mwanga ambaye aliweza kukatwa mkono. Kwa jina anaitwa Mwita Magige, na hichi ni kijiji baada ya wananchi kufanya maamuzi ya kufunga ofisi. Baada ya tukio hilo, wananchi wa kijiji cha Keisangura wameamua kufunga ofisi kwa sababu hawana imani na serikali ya kijiji. Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, Frankius Cleophace, Kileo News 24.